إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Tunaendelea leo na kitabu chetu cha Aqida al-Wasitiyya. Tuko kwenye sifa tatu za Allah tabaraka taala, nazo ni sifa ya al-makru wal-kaidu wal-mihal. Hizi sifa tushazimaliza kwenye kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Ilikuwa na stahili tuingie kwenye sifa za mbele, nazo ni sifa za arrahma walmaghfira walafu. Lakini kwa uroho wangu mimi wa ilmu naona kuchelewa kumaliza kitabu ni bora kuliko kuacha maalumati nyuma. Kuna kitabu kile kimeniangukiaga kwenye mikono yangu cha mwalimu wangu kipenzi Saleh Sindi hafidhahullah wa raah. Tulisomaga kwake hichi kitabu Madina kwenye Masjid Nabawi na msikiti mwingine huko mbele na Masjid Nabawi. Nikawa nashangaa kwa elimu yake na maalumati yake kwenye kitabu hiki. Basi nikakitafutaga sana kitabu chake hichi, maana tulikuwa tunaandika pale sana. Sikujaliwaga kuweza kuandika na kumaliza darasa zote, lakini mmoja katika wanafunzi wenzangu nikawa namuimbia sana darasa za Sheikh Sindi hizi zina elimu, na yeye pia tulikuwa tunashirikiana naye. Akaniambia mimi nitakutafutiaga vitabu hivyo. Akanitafutia kitabu na vitabu vya Sheikh Sindi akanirushia, na tulikuwa tushafika kiwango kikubwa, tulikuwa tushapiga hatua kiasi kikubwa kwenye darasa zetu hizi za aqida. Nikasema basi nitakuwa na bidii kidogo. Kwa hiyo darasa letu la leo tunachukua kitabu kingine kuhusu kusharehesha hizi sifa. Huenda ukasikia baadhi ya maneno yatakaririka ambayo tunachukua kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akisharehesha hizi sifa tatu, na ukiongeza sifa nyingine ya nne alistihza, ukejeli, na ukiongeza sifa nyingine ya tano as-sukhriya, kumpuuzia mtu na kumchezesha mtu. Kuna maneno yatajikariri ushayasikia kwenye darasa zilizoisha, lakini malengo yangu kuna vitu vipya Sheikh Sindi amezungumza. Kwa hiyo tuende kwenye kitabu chake hichi, ni karatasi ya 340. Anasema sifatul mumahala, sifatu al-mumahala, sifa ya kisasi, kulipiza kisasi, kujilipiza. Qala Allahu azza wa jalla, Allah anasema au anasema qala rahimahullah, ananukuu kwa Ibn Taymiyyah, kwa sababu Aqida al-Wasitiyya ni kitabu cha Ibn Taymiyyah. Sasa ulama wamekisharehesha kwa wingi, kimepata kabuli, na vitabu vya Sheikh Ibn Taymiyyah vinakuwa na elimu pana nzito, vinaomba kusharehesha. Qala rahimahullah, amesema Allah mrehemu, Wa qawluhu wa huwa shadidul mihal. Hizi ni sifa ambazo zina alhamdulillah zinaeleweka. Sidhani kama atakuwepo mtu atasema aqida alwasitiyya huwa tuielewi. Kuna baadhi ya sifa naam, lakini kuna zingine utazielewa sana, hasa hasa hizi ndio kuendelea mbele inshallah. Yenye itakuwa iko kidogo haieleweki, nitakuwa nabainisha. Wa qawluhu wa huwa shadidul mihal. Allah anajisifia kwenye Qur'ani katika sura Ar-Ra'd aya 13, anasema hakika yeye au na yeye shadidul mihal, ni mwenye malipizi makali. Wa qawluhu wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashurun. Kauli ya kwake Allah anasema kafanya vitimbi, wakafanya vitimbi na sisi tukawafanyia vitimbi hali ya kuwa wao hawahisi, hali ya kuwa wao hawahisi. Sura An-Naml aya 50. Wa qawluhu innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wanafanya vitimbi na sisi tunafanya vitimbi. Sura At-Tariq aya 16. Sheikh Sindi anasema hafidhahullah, awrada al-muallif rahimahullah hadhihi al-ayat au hadhihi al-ayat الثلاثة لإثبات صفات اختيارية لله سبحانه وتعالى. Mwandishi alileta hizi aya tatu kuthibitisha sifa za Allah, anafanya anakotaka, anazifanya anapochagua. Ithbatu ahli sunnati laha fihi shay'un min at-tafsil. Hizi sifa wana wa sunna wamezithibitisha kwa kuzungumza kwa urefu au kwa kuchambua. Hizi ni sifa za Allah, haifai uzithibitishe kwa neno limoja, inabidi uzichambue na uzichakachue. Yakhtalifu al-amru fi hadhihi sifati amma sabaqa ma'ana fi sifati al-madiya. Hizi sifa ziko kinyume na sifa zilizotangulia. Sifa zilizotangulia za Allah tabaraka wa taala ni kusema tu Allah ana huruma, kisha kazi. Allah ana mapenzi, kisha kazi. Allah anaona, kisha kazi. Allah ana macho, kisha kazi. Allah ana mikono, kisha kazi. Lakini hizi sifa inabidi ushindikize na kubainisha unakusudia nini. Awalan, tilka sifat au awalu tilka sifat allati awradaha almuallif rahimahullah sifat almumahala, kama dalla ala hadha qawluhu ta'ala fi surati ar-Ra'd wa huwa shadidul mihal. ولم يرد في القرآن وصف الله عز وجل بهذه الصفة إلا في هذا الموضع فقط. Allah ajisifia katika sifa kwenye sura Ar-Ra'd. Anasema Sheikh Sindi, ndiyo sehemu moja ya pekee Allah anajisifia hii sifa, hakuna sehemu nyingine. Wakhtalafa ahlul ilmi fi ma'naha, wana wa elimu wakatofautiana maana. Almihal walmumahala ila qawlain, qawli ziko mbili. Alawwal, qawli ya kwanza, anna hadhihi sifa bimaana shiddatu aluquba walintiqam, fahuwa shadidu almihal, yani shadidu aluquba walintiqam. وهذا قال به طائفة من أهل العلم كالثوري وغيره. Hilo jambo la Lipi pia ambalo napata kwa Sheikh Sindi kuwanasibisha waliosema hiyo kauli. Sheikh Ibn Uthaymeen hapendi kusema majina kwenye vitu katika maneno mabaya au katika kumsema mtu vibaya, ananukuu tu kauli, hamsemi ule mtu, na hiyo ni nzuri. Ndio tunafundishwa hivyo na talibul ilm mzuri anastahili kujihimiza na hili. Usiwe mwingi wa kutaja majina ya watu pindi unaponukuu mabaya au kauli mbaya, usiwe mwingi wa kunukuu. Ibn Uthaymeen ndio anasema idha kana fi shakhsin aibun ma, idha kana fi shakhsin aibun ma fa in iqtadat almaslahatu au alhajatu au aldaruratu ila bayanihi fala ba'sa bihi, la ba'sa min bayanihi. Ikiwa kwamba kwa mtu kuna aibu fulani, pako maslaha au haja au dharura ya kumbainisha ule mtu, sio vibaya umbainishe. Walakin al-ahsan an taqula ba'd an-nas yaf'al kadha, ba'd an-nas yaqulu kadha, lisababain. Lakini bora zaidi usiwe unataja majina ya watu, sema baadhi ya watu wamefanya hivi, baadhi ya watu wanasema hivi. Yaani manake hiyo ndio iwe hali yako ya mara nyingi, kwa sababu mbili. Ya kwanza, an taslam min qadiyati at-ta'yin, usalimike na majanga ya kutaja majina. Kutaja jina kuna majanga, Sheikh. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukataja jina fulani amesema kadhaa au amefanya kadhaa, kumbe hakufanya, kumbe hakusema, umenukuliwa, amenukuliwa vibaya. Njaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ukasalimika na kuteta na kuchonganisha. Jitahidi sana usiwe unasema jina ukinukuu. Pili, an yakuna hadha alhukm shamilan lahu wa lighairihi, ili hukumu imwenee yeye na mwingine. Anza kuko na mtu ambaye anafanana katika hiyo aibu na yule jamaa, kama kumsema jina na yeye niko naguswa na mimi hapa, kwa shekha anikusudia mimi. So na kwenye darasa ukisema jina la mtu unaweza ni jambo libaya ambalo mtu mwingine amelifanya, sasa sema jina ni fulani, lakini ukiacha kusema jina na yeye au ni mimi, ni mimi ni anakuwa jitabu. Lakini pia shekhe kwenye kitabu chake tangia tusome, hata ikiwa ni sehemu nzuri hasemi majina. Shekhe ikiwa ni sehemu nzuri hasemi majina, labda kwa kutaka kufupiza, lakini Sheikh Sindi anasema majina. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen anapenda kusema majina kwenye Aqida al-Wasitiyya sharhi yake, lakini Sheikh Sindi anapenda kusema majina, na sisi tulabu ilm tunataka tuyajue majina ya wana wa elimu, akwali zao. Hapa anatuambia ni Ath-Thawri na wengine walifasiri al-mihal kwa maana ya kulipiza kisasi, au kwa maana, hapana maana ya kulipiza kisasi, maana ya adhabu na kulipiza kisasi. Na athani anna al-mihal al-kaid wal-makru, wa hadha ikhtarahu jam'un min ahli al-ilm wa minhum Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam wa ta'ifatun min al-lughawiyin kal-Khattab wa ghayrihi wa dhahir صنيع المؤلف رحمه الله، وظاهر صنيع المؤلف رحمه الله. Maana ya pili wanasema mihal maana yake ni moja na alkaid wal makr ni kitimbi. Mihal maana yake kitimbi, vitimbi ni neno liko na maana moja, sio kisasi. Na ndio kauli ya Abu Ubaid Al-Qasim bin Sallam na kundi katika wana wa lugha kama Al-Khattab, na ndivyo inavyoonekana muandishi amechagua hilo, Ibn Taymiyyah anakusudia.
Ikhtiyar hadha aidan fa innahu awrada hadhihi al-aya bisuhbati ayatay al-makri wal-kaid, kwa sababu ameleta hii sifa akachanga na hizi sifa mbili za vitimbi, maana yake anaona kama maana ni moja. Wakadhalika Ibn al-Qayyim rahimahullah kama fi mukhtasar as-sawa'iq naqala tafsir al-muhal bil-kaid wal-makri. Pia inavyoonekana na Ibn Qayyim anaona kama ni maana yake ni hii, kwenye mukhtasar as-sawa'iq alifasiri hivyo. Na hii ni faida mpya ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen kuitaja, anaitaja Sheikh Sindi. Tunazidi kufaidika alhamdulillah, tunakusanya kwa mashehe wengi. Wa amma as-sifatani ath-thaniya wath-thalitha huma al-kaid wal-makr wa huma sifatani mutaqarribatani fi al-ma'na. Hii ni faida nyingine mpya Sheikh Ibn Uthaymeen kuisema. Ukifuata darasa zoisha utasikia nilikuwa najitahidi kufasiri sifa kwenye Kiswahili ili tu maneno yawe tofauti, alkaid wal makr, lakini pia palikuwa panahitajika tufasiriwe. Nilikuwa nasema alkaid kitimbi, almakru nilikuwa nasema kwamba ni kumfanyia mtu mbinu. Alhamdulillah, Allah ananikumbusha mbinu, kumuingia mtu njama na mbinu, kitimbi na kumuingia mtu au kuunga njama na mbinu ni kitu kimoja kinaeleweka. Lakini kwa nini mtu akajiuliza kwa nini kitu kimoja kinakaririwa? Sio angesema tu neno limoja alkaidi basi, kama ni maana moja sio angesema kitu kimoja tu. Lakini Sheikh Sindi anakuletea faida mpya, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu hata pia kwenye lugha ya Kiswahili maneno yakiwa yanakurudiana maana mara nyingi hayakosi utofauti fulani ukipiga mbizi zaidi. Tazama qaada na jalasa, amekaa ameketi na Kiswahili, lakini utakapoingia kwenye lugha ya Kiarabu ukapiga mbizi kwenye vitabu utakutana qaada ina maana tofauti na jalasa. Illa mtakhunni dhakira, kama hifadhi yangu ya kunifanyia khiana. Nakumbuka kama watu wa lugha wanatumia qaada ikiwa mtu atakaa kutoka alikuwa anasimama, na wanatumia mtu yani qaada ikiwa amesimama kwambia uqud mara nyingi, na ikiwa mtu amelala ukitaka kumwambia kaa, anambia ijlis. Ingawa inajuzu kutumia ili hii sehemu na ili hii sehemu, lakini kuna farq, kuna tofauti ipo. Na hii al-makr wal-kaid amejitahidi Sheikh Sindi hafidhahullah kutufanyia bahth, kitimbi na mbinu, tofauti yake kwa wapi? Wayadullani ala ma'nan wahidan takriban, wayadullani ala ma'nan wahidin takriban. Anasema maana yake ni moja, ni kwa kifupi, wa huwa isalu al-makruh ila al-ghayr min haythu la yashur. Maana yake ni kumfikishia, ni kumfanyia mtu jambo litakalomkasirisha ye haisi ajui, hakupanga, hakujua kama utamuudhi. Ghafla tu unapanga kutana na mtu yeye anajua kama ni kheri, kumbe uko unampangia jambo litakalomuudhi. Wakhtalafu fi tafriqi baina al-kaidi wal makr, lakini sasa tofauti yake ni nini? Lazima pawe tofauti ndogo. Maneno yakiwa maana yake ni tofauti, afwan, maneno yakiwa yana matamshi tofauti, maana moja, hapakosagi tofauti ndogo. Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi alikuwa anatufidisha, Allah muhifadhi, katika darasa zake nyingi alikuwa anasema katika lugha ya Kiarabu gisi neno linazidi kuwa na herufi nyingi ndivyo gisi maana yake inazidi kuwa pana kuliko lingine. Allah amesema famastata'u an yadhharuhu famasta'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqba, katika sura Al-Kahf. Famasta'u, hawakuweza kudhihirika Yajuja wa Majuja hawa, wala hawakuweza kutoboa tundu katika ule mlima ambao walifungwa. Sheikh anasema kudhihirika, yani kupanda mlima, Allah akatumia verbe na kitenzi ambacho kina herufi ndogo, famasta'u, famasta'u. Lakini alipozungumzia kuhusu hawakuweza kutoboa mlima akasema famastata'u. Akaweka herufi nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupanda mlima ni jambo lepesi kuliko kutoboa mlima. Kwa kutoboa mlima kunaomba nguvu nyingi, ndio maana Allah akatumia verbe iko na herufi nyingi kuonyesha kwamba haya mambo ni tofauti, ingawa maana yake ni moja. Istataa maana yake amekuweza. Insha Allah, famasta'u wamastata'u, maana moja, lakini hii iko na herufi nyingi na kuna maana zaidi. Kwa hiyo na alkaidu walmakru kuna utofauti mdogo. Unaona uzuri wa kuchukua kwa mashehe wengi, na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanakupia sana kuchukua kwa mashehe wengi. Watu wa zamani walikuwa wanasifika mtu elimu yake kutokamana na washehe zake. Watu walikuwa wanakubali kujinyima raha na kusafiri sehemu tofauti ili kukutana na mashehe tofauti. Na wewe kwenye Zoom chukua kwa mashehe tofauti, kwenye misikiti, katika madarasa, katika elimu, chukua kwa shekhe huyu, yule, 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 changa mashehe wengi, almuhimu wawe mashehe salama, ndio elimu inakuwa nyingi shekhe. Wa mimma dhakarahu ba'dhu al-lughawiyin annahuma yadullani ala ma'na mutaqarib wa in kana al-kaidu ablagh. Watu wa lugha wanasema maana ya haya matamshi mawili ni moja, yanakurubiana, ni maana yanakurubiana, lakini alkaid, kitimbi, ndicho kina maana pana kuliko kumfanyia mtu miundombinu. Alkaidu ablaghu min almakr, wadhalika bianna alkaida yataadda binafsihi waqad yataadda biharf limaana min almaani. Katika lugha ya Kiarabu hii kaid inamfikia mwenye kutendewa au mtendaji bila herufi ya jar. Allah anasema, na pia kuna wakati inaweza kumfikia kwa herufi ya jar, lakini kuna kuwa maana fulani. Katika suratu Yusuf aya 76 Allah anasema kadhalika kidna li Yusuf, ndivyo ulivyo mfanyia kitimbi Yusuf zidi ya maadui yake. Tumemsaidia Yusuf kwenye kitimbi zidi ya maadui yake. Walakin al-asla annahu yataadda binafsihi, lakini hichi kitenzi katika lugha ya Kiarabu kinafika bila herufi ya kukisaidia, herufi ya jar. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah anasema innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanafanya kitimbi. Innahum yakiduna kaida, yani manake hapa kuhitajika baina ya kitenzi hichi, yani verbe hii na mwenye kutendewa usaidizi wowote. Wa ila ghairi dhalika min ash-shawahid allati tadullu ala anna al-kaid yata'adda bi nafsihi. Katika lugha ya Kiarabu kitenzi kikimfikia mtendewaji bila usaidizi wa herufi yoyote inakuwa ina maana nzito. Amma al-makru fa innahu yataadda bighairihi. Amma katika lugha ya Kiarabu kitumia makru, yani kumfanyia mtu mbinu, lazima paje herufi ya kusaidia. Qala subhana, anasema litakasika, Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, walipokufanyia vitimbi makafiri. Wa idh yamkuru bika, lazima ije bika, haiwezekani ikawa wa idh yamkuru alladhina kafaru, lazima iwe bika, hii bi herufi ya kusaidia. Suratul Anfal aya 30. Qalu wama ta'adda bi nafsihi aqwa mimma ta'adda bi ghairihi. Watu wa lugha wanasema kitu ambacho kimefika chenyewe kinakuwa na maana ya nguvu kuliko kinyume chake. Mahma yakun min shay, hatani sifatani qaribatani jiddan fil ma'na wa yadullani ala ma dhakartu laka min annahu isalu al-makruh ila al-ghayr min haythu la yash'ur. Itakavyokuwa popote utakaposema watu wa lugha, lakini maana yake inakaribiana hizi verbe mbili, na ni maana yake ni kumfikishia mtu baya yeye rahisi. Wa qaribun min hataini sifataini sifatu al-mukhadaa, inaongezeka sifa nyingine, zinakuwa sifa sita. Nilikuwa nimesema sifa tano kwenye mukaddima: al-mumahala walmakru walkaidu walistihza wasukhriya. Ya sita ndio al-mukhadaa, kudanganya. Wa hii aidan sifatun thabitatun lillahi subhanahu wa ta'ala. Katika lugha nyumbani tunatumia kudanganya, lakini lugha ya ufasaha Abdallah Saleh ameitumia kwenye tafsiri ya Kiswahili, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Tukifasiri kwa lugha nyumbani tunasema wanamdanganya Allah na yeye anawadanganya. Sasa mtu akisikia anaweza kusema jamani, Allah anakuwa anadanganya, Allah anadanganya, lakini ndio lugha ya nyumbani. Lakini Abdullah Saleh ametumia lugha sasa itakuwa ni ufasaha zaidi, kwa sababu yeye ni mfasaha sana. Anasema wanamkhadii, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanamkhadii Allah na yeye anawakhadii. Sasa nyumbani ukimwambia mtu anamkhadia, atakwambia hiyo mimi sikuelewi, unasema hiyo ni lugha gani? Kwa hiyo tutakuwa tunahitaji kuwazungumzisha watu kwa lugha ya nyumbani. Ingawa mtu anasema bana Sheikh sio mfasaha, anasema Kiswahili kibovu. Sasa Kiswahili kibovu lazima wewe tunazungumza wengi ni watu wa nyumbani, lazima tuwazungumzishe watu wa nyumbani kwa lugha wataelewa, Sheikh, kwa lugha watakayoelewa. Kama jinsi Allah anasema ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, kila mtume tumemtuma kwa ulimi wa watu wake ili awabainishie. Sisi tuanze kuleta leta Kiswahili vya Tanzania na sisi hapa tuko wenye wako mbele yetu sio hao. Sawa. Kwa hiyo umefahamu hii ni sifa nyingine al-mukhadaa, wa hii aidan sifatun thabitatun lillahi subhanahu wa ta'ala ala at-tafsil alladhi sayati ala sifatay al-makr wal-kayd wal-mihal. Wadalla ala dhalika qawluhu ta'ala yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Na hii sifa na yenyewe Allah ameithibitisha kwenye nafsi yake. Mnamdanganya Allah, mjue kama Allah anakudanganyeni na yeye. Inajuzu kusema hivyo Kiswahili. Ewa, nimetaka kuumia, Allah amepita kati. Allah amepita kati. Inajuzu kutumia hivyo. Haisio vibaya. Haya ni maneno yanajiri kwenye Kiswahili, lakini inajuzu. Tunazungumza haya kwa muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu asije mtu siku fulani akakataza kutumia baadhi ya maneno. Ndio uzuri wa aqida kwa hiyo. Wa hadhihi sifatu allati dhakartu laka wa hiya المحال على التفسير الثاني والكيد والمكر والمخادعة، ويجري مجراهما صفتان من حيث التفصيل وهما الاستهزاء والسخرية. Mfano zile zingine zinakuwa sifa sita zote: kukejeli, kumkejeli mtu, kumkejeli mtu. Hizi ni sifa zote Allah amethibitisha kwenye nafsi yake kwenye Qur'an. Hadhihi sifatu manhaju ahli sunnati wal jamaa fi ithbatiha lillahi subhanahu wa ta'ala fihi tafsil. Ulama ahlu sunna wal jamaa manhaji yao haifai kuzithibitisha kwa Allah isipokuwa kwa kusharehesha. Bayanu dhalika anna hadhihi sifat min haythu hiya munqasima, bimaana annaha tutlaqu bihaqqin wa tutlaqu bibatilin.
Hizi sifa ziko na migawanyo miwili, kuna wakati zinatumika kwa haki na kuna wakati zinatumika kwenye batil. Bimaana annaha tadullu ala anna almuttasif biha qaimun bihaq wa tadullu au qad tadullu ala anna almuttasif biha qaimun bibatil. Maana iko wazi na Sheikh Ibn Uthaymeen amezungumza, narudia tu kwamba hii sifa kuna wakati mwenye kusifika anaweza akaitumia kwenye haki na kuna wakati anaitumia kwenye batil. Wadhalik anna alkaida walmakr walkhida' qad yakunu bihaqqin wa qad yakunu bibatil. Falmudafu ila Allah azza wa jalla au falmudafu ila Allah subhanahu wa ta'ala inma huwa alqismu almamduh duna alqism almadhmum, lianna Allah azza wa jalla munazzah an kulli ma la yaliqu bihi min naqsin wa aibin jalla rabbuna fi ula. Kwa hiyo tunapozithibitisha hizi sifa kwenye haki ya Allah tunakusudia upande wa sifa, upande wa uzuri, kwa maana inayomstahili Allah. Amma kaunu hadhihi sifat tudafu ila Allah subhanahu wa ta'ala idha kanat madhan, kadhalika idha kanat tatadamman ihqaq alhaq wa mujazati almustahiq. Tunaposema hizi sifa kwa Allah tunathibitisha kwenye upande wa uzuri, ni pale ambapo tunakusudia kwamba Allah analipa haki na kumlipa mwenye kustahiki haki yake. Wala shaka anna mujazata almustahiq min jinsi amalihi amrun mamduhun fi jami'i almilal wa inda jami'i aluqala. Haina shaka kwamba kumlipa anastahiki kutokamana na vitendo vyake ni jambo ambalo lizuri la kubalika kwenye mila zote na kwa wana wa akili wote. Wabitali fa idafatu dhalika ila Allah subhanahu wa ta'ala min al-kamal li'annahu dalilun ala ittisafihi bilquwwa. Kwa hiyo hizi sifa katika hiyo hali kwa Allah inakuwa ni sifa za ukamilifu, zinaonyesha kwamba Allah ana nguvu, wal-izzatu wal-hikma, na ana uwezo na iko na hikma. Fa idha kana tham mubtilun yakidu bilmuslimin wa yamkuru bilmu'minin famakru Allahi azza wa jalla bihi wa iqa'u al-makru wash-sharru alladhi yastahiqu bihi la shakka anna hadha kamalun dalilun ala quwwati Allahi azza wa jalla wa ala izzatihi wa ala hikmatihi. Kwa hiyo ikiwa kama yuko mtu mbaya anawafanyia vitimbi Waislamu, anataka kuwaudhi Waislamu, famakara Allahu bihi wa famakara Allahu bihi wa i'qa'u al-makru washar, Allah kafika anamfanyia kitimbi akamtai na akampa shari ambayo anaistahili. Hiyo inakuwa ni ukamilifu kabisa na kuonyesha nguvu za Allah na hikma. Allahumma mkur bina wala tamkur alaina, katika dua, e Allah, tunapofanya vitimbi kwa upande wetu, usi upande wa wale wenye kutufanyia vitimbi. Hii katika dua shekhe zinaombwa, Allahumma mkur bina wala tamkur alaina, Allah kuwa pamoja nasi tunapofanya kitimbi, usiwi pamoja na maadui wanapotufanyia kitimbi. Tanabbah ila hadha ya raaka Allah عند الكلام عن إضافة هذه الصفات إلى الله سبحانه وتعالى. فالمضاف إلى الله عز وجل منها إنما هو القسم الممدوح لا القسم المذموم. Kwa hiyo Hii sifa kwa Allah inaingia pale ambapo Allah tabaraka taala inaingia pale kwenye upande wa uzuri. Mtu akitaka kufanya kibaya, Allah anamfanyia kibaya ya juu. Haya yote kwenye darasa tulizoisha yako wazi, siyasharishi kwa urefu wala sitoi mfano kama kawaida yangu. Nachokusudia tu hapa ni yale mambo mapya mapya. Alqismu almadhmum huwa, tukumbushe kitimbi katika kipengele chake ambacho ni kibaya ni hichi: ma tadammana kadhib au dhulman, ma tadammana kadhiban au dhulman, kaidun wa makrun yatadammanu kadhban au dhulman, kilayhima fala shakka anna hadha amrun madhmum. Ukimfanyia mtu kitimbi ukamfikishia yanayomuuzi na yeye alikuwa hajui, kwa kumdanganya na kwa kumdhulumu, hiyo ni sifa mbaya. Wa hadha alladhi ittasafa bihi a'da'u Allahi azza wa jalla, walidhalika almunafiqun wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wanafanya hivyo maadui wa Allah na wanafiki. Allah anatusimulia habari zao akiwafichua, akiwavua nguo. Anasema wanapokutana waumini wanasema tuko pamoja nanyi, wanasema tumeamini sisi, lakini wakikutana mashaitani wao wanasema sisi tuko pamoja nanyi, tulikuwa tunawakejeli Waislamu, tulikuwa tunawachezea. Suratul Baqara aya 14. Pale penye mtu yuko pamoja nawe anakuonyesha kama ni rafiki wa karibu, lakini akiwa na maadui yuko pamoja na maadui. Siku utaona habari zako zinamfikia adui yako, jua kama rafiki yako pia ni rafiki wa adui yako. Hii ni sifa mbaya, Sheikh. Da'i al-kadhuba fala yakun laka sahiba. Mshairi ameimba, da'i al-kadhuba fala yakun laka sahiba. Jitahidi ujitenge sana, jitahidi ujitenge sana na muongo. Usisubutu kama ukamfanya muongo ni rafiki. Jitahidi sana. Ukijua tu mtu ni muongo, usisubutu kumfanya rafiki. Jiweke mbali naye. Usiseme mimi najua uongo wake, nitajilinda naye, sasa nitamfukuza, ni ndugu au ni rafiki au ndo mtihani nishapewa, ni mke au ndo mume wangu. Mume wangu ni iko hivyo, ni muongo. Sasa nitaomba talaka, nitaolewa na wangapi? Sitaki kuchanga watoto, mke wangu ni hivyo. Ni sutu, anahamisha isu ya kweli. Tunakwambia jitahadhari tu, jitahadhari nayo, usimfikishie mambo mazito, mambo ambayo yatakuzuru. Mshairi ameendelea kinasihi, anasema da'i al-kadhuba fala yakun laka sahiban inna al-kadhuba yashinu hurran yashabu. Kwa sababu mtu muongo anakuaga anamchafua mtu mwema mzuri ambaye ni rafiki. Allah subhanahu. Wallahi, nasaha hii ni katika zile nazitaga nasaihu dhahabia, nasaha ya dhahabu ya kuishi kwenye mazingira, kana kwamba we mwenye unataka kumfanya fulani rafiki, Mchunguzi ana sifa ya uongo. Kama ana sifa ya uongo, maadamu hajakuwa rafiki yako, achana naye mapema. Unataka kuoa, wakiambia huyu mwanamke ana sifa ya usutu na uongo, acha. Wakiambia huyu mwanaume ana sifa ya uongo na usutu, acha. Da'i al-kadhuba fala yakun laka sahiba inna al-kadhuba yashiru hurran yashabu yalqaka yuqsimu annahu bika wathiqun wa idha tawara anka fahuwa al-aqrabu yusqika min tarafi lisani halawatahu wa yaruhu minka kama yaruhu ath-thalabu. Allah subhanahu. Yalqaka yuqsim annahu bika wathiqun, ndio ule mkikutana mkiwa pamoja anakuapia kwamba anakukubali sana wewe. Wa idha tawara anka fahuwa al-aqrabu, lakini akiwa mbali na macho yako ni nge, nyoka zidi yako. Wakikunukulia yenye anakusema hauwezi kukubali. Wakikuletea kativi wakuonyeshe, utakuwa. Kwa kuna wakati wanakunukulia fulani amesema, fulani hawezi kusema hivi, alikusema si asikubali. Ya yusqika min tarafi lisani halawata, ukiwa pamoja naye kwenye ncha ya ulimi wake unapata utamu, sifa, nakwambia vitu vizuri vizuri. Wayaruhu minka kama yaruhu thala, lakini anafoka, yani anakufanyia kitimbi na kukumaliza na kukudhuru na kukuzagaza vibaya, kama jinsi thalab mbweha inavyokula kuku. Yatadhahar, mbweha inakuwa inaonekana inajionyesha kwa kuku kwamba ina huruma, kizubaa tu hivi, mambo ni mabaya sana. Ndio wale unakutana mtu anakuambia idha laqiyaka yalqaka anaqan wa yuqsimu billahi annahu la yutiqu firaqa. Ndio yule mtu ambaye mkikutana anakuyambilia hata kukubusu kitaka na kubusu, na anaapa kwamba kuwa mbali nawe ni jambo ambalo haliwezi. Idha ma hadartahu ra'aytahu malakan fi madhharihi shaytanan rajim fi mahdarihi, lakini uwinje wake ni malaika mtukufu, lakini uhalisia wake ni sheitani katika siri zake zidi yako. Yalqaka biwajhi Abi Dharr wa qalbi Abi Lahab, ukikutana naye sura yake ni kana kwamba Abu Dharr ucha Mungu, lakini roho yake ni roho ya Abu Lahab. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao ni wabaya, tuko tunasimuliwa habari zao hapa, wasiofaa, wabaya ambao tuko tunakusimulia habari zao hapa, wasiofaa. Tumalizie darsa la leo na hii kauli ya Sheikh Sindi ili tumguse Imamu al-Bukhari katika hizi sifa mbili au sifa sita kwa leo ambazo tuko nazo kwenye sahani yetu hapa. Na anasema la shakka anna istihzaahum tadammana kadhiban wa tadammana dhulman lianfusihim wa lilmu'minin fakana hadha istihzaan madhmum. Kwa hiyo hawa wanafiki Wanafanyia kejeli na kuwafanyia mchezo Waislamu inakuwa ni jambo libaya, kwa sababu hawana haki. Wenzao wanawafanyia kheri, na wewe mwenzako akiwa anakufanyia kheri ukamfanyia uzibe. Hasa kwa wanandoa, wasikize habari vizuri. Mwenzako anakuamini, kumbe wewe unamfanyia kinyume. Na kwa marafiki na kwa ndugu, haya ni mambo yamesibu ulimwengu kwa leo. Wandugu kufanyiana beef na vitimbi. Unasikia mwenzako kuna neema fulani anataka kupata, unapita chini chini, anataka kuivuruga ile neema. Mathalan mwenzako unasikia kuna mpango apate pesa. Wallahi mpaka leo ulimwengu wa leo unakuwa mtu hata unashindwa kumwambia mtu nataka nimpe mtu fulani pesa kwa kuogopa atakasirika. Si ndio hali? Unaweza kumtumia mtu pesa, ema nifikishie sehemu fulani. Ukiwa na hikma na busara inabidi na yeye umkatie kidogo, lakini kuna watu hawana busara. Unampa mtu pesa afikishe sehemu nyingine pesa, yeye mwenyewe kuna njaa, umpe hata kidogo. Sio busara wala sio hikma. Bali kuna wakati unampa mtu pesa afikishe sehemu, haifikishi. Inaingia katika hii hali Sheikh. Wakana mujazatuhum ala hadha alistihza biistihza'i Allahi azza wa jalla bihim haythu عقب الله سبحانه وتعالى على هذا بقوله، أو عقب الله سبحانه وتعالى على هذا بقوله الله يستهزئ به. Ndo Allah kawalipa kwa huku kuwafanyia istihza na kuwakhadai Waislamu. Allah kawalipa akasema wanafanya istihza, Allahu yastahzi'u bihi, Allah ndo anafanyia istihza, Allah ndo anafanyia kejeli, Allah ndo anawachezesha. Allah achezaga, Allah ndo anawachezesha. Hii sifa inajuzu kuisema kwa Allah kwa njia ya kuwalipa watu. Kana hadha fi haqqihi madhan wa kamalan yaliqu bikamali llahi azza wa jalla wa azamatihi. Kwa hiyo hapa inakuwa kwa Allah tabaraka taala ni ukamilifu, kwa sababu Allah angewaacha watu wakawafanyia mambo kama haya Waislamu, ingekuwa kwa Waislamu ni wenye kuonewa. Kwa hiyo Muislamu akishajua kama mimi niko na Allah wangu, niko na Allah atanisaidia, hato kuwa na uoga. Utayakinika na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema waja'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu alwaritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana. Allah, wewe ndio nilipizie kisasi kwa atakayenizuia. Mimi sitangoja kumteta anayeniteta, sitangoja kumkasirikia anayenikasirisha, sitangoja kumfanyia uadui anayenifanyia uadui. Mimi nakuachia tu wewe Allah ndio unilipie. Basi Sheikh Allah unilipie. Kuwa hivyo Sheikh. Na hii ndio dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaiomba kila akitaka au mara nyingi kwenye vikao vyake. Na wewe usingoje kumlipa na kufanyia ubaya, mwachie Allah kulipia. Kithirisha hii dua kwenye vikao na kwenye sala zako za witri. Allahumma, e Allah, nichukulie kisasi, sina nguvu, sina hila, mi si shadidul mihal, si mkali wa vitimbi. Allah, wewe ndio mkali wa vitimbi, kwa hiyo nakuachia wewe, wala usingoje kusema mtu jina. Wewe soma tu hii aya, utaona tu raha zina kutembelea mbele ya macho yako kwa maadui. Si Musa au Harun ndo alisema, Musa ndo alisema, Musa ambia Allah, fala tushmit bi al-a'da, Kwenye sura tu Al-A'raf, Allah anakuomba usimfurahishi adui yako. Kumfurahisha adui yako ni pale penye unapata matatizo. Adui anakuwa anaikaa anataka na wewe utokiwe na lako jambo, anafurahi. Kwa hiyo dua kama hizi zinasaidia mambo kama haya yote. Nimalizie hili darasa la leo na mifano kama mitatu mifupi mifupi kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha kumfikishia mwenzako maudhi ya juu ni jambo libaya, yani kitimbi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yabi ahadun ala bai akhihi, au kama qala alayhi salatu wasallam, asithubutu mmoja wenu kwenda kuuzisha kwenye biashara ya mwingine. Aya Nabii Musa katika Suratul A'raf, fala tushmit bi al-a'da, Allah usiwafurahishi maadui yangu zidi yangu. Lamma rajaa Musa ila qaumihi ghadban asifan qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajuru ilayhi qala ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si qala ibn umma. Itakuwa ni Harun. Nasema naambia nirudie ili nihakikishe itakuwa ni Harun. Ahsant, ni Harun ndio alimwambia Musa, ukiniminya ukanikogota ndevu, kuna watu wananichukia, wakiona jinsi unanipiga watafurahi. Asante Bilimaaja kunirejesha hapo. Kuna faida nafikiri inanidhihirikia kiakhlaq. Marafiki, jitahidini msigombane. Kuna watu wanakuchukieni watafurahi. Ndugu, wewe ni kitu kimoja, msihamani ndugu, wasilianeni wandugu, pendaneni. Mkichukiana mkafanyana uadui, mnawapa furaha watu wa nje wakupendeni. Mke na mume, shikamaneni, tulieni, hifadhianeni, sitirianeni, msitoe habari zenu. Kuna watu wafurahi kuwa mke na mume, watafurahi. Marafiki, mzazi na watoto zake, watoto na wazazi wao. Hata akitokea sintofahamu na magomvi yabakie siri. Ndio anamaanisha Haruna kumwambia Musa, Musa, unaniminya mbele hawa wana Israeli, kuna wananichukia mimi hapa na wewe ni mdogo wangu, watafurahia hili. Tuliza kwenye hadithi, anasema Mtume swalla sallam, la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wala tanajasu wala tanajashu wa kunu ibadallahi ikhwana, msihusudiane, msikasirikiane, msihamane, wala tanajashu. Mahalu shahid, wanafasiri wana wa hadithi hii tanajush au anajish ni kuuza kwenye biashara ya mwenzako. Kivipi? Unataka kwenda kununua kitu kwa fulani, lakini kuna mtu mwingine yuko nayo biashara. Kama mathalan unataka kununua simu mfano, unataka kwenda kununulia fulani simu. Usiende kumnunulia hii ya kwangu ndio nzuri, chukua hii ya kwangu. Hii ni mbaya, hichi ni kitimbi sheikh. Huyu mwenzako ajui, ni makosa. Pia usinunui kwenye biashara ya mwenzako. Mtu anataka kununua kitu, unafikiri mtime, ewa mimi nitakupa zaidi ya pesa yake. Hii pesa yake mimi nitakupa zaidi ili akupe wewe. Kitimbi. Mfano miwili hiyo.
Watatu wa mwisho kwenye masala ya mathalan kuchumbia kwenye uchumba mwenzako, na yenyewe inakatazwa, lakini hiyo inakatazwa mpaka ikiwa kwamba yule mtu si muovu. Yaani mtu ni muovu, ashachumbia na juzu uende kuchumbia mkase. Au pia ikiwa ameshakubalika, amekubalika, amemkubali mwanamke, amekubali na wazazi wamemkubali, hapo ndio haijuzu kwenda kuchumbia. Umar bin Khattab akachumbia, alitumwa na mtu sahaba, fima adhkur Imran ibn Husayn. Fika pale akamwambia Imran amenituma kuchumba, lakini na mimi nimeona nimekupenda, sasa wewe chagua mmoja katika sisi wawili. Ndio kwa kubaliwa. Sawa, watu wa Islam. Kwa hiyo tutaangua nanga katika masuala hivyo, lakini nikumbushe kitu kingine kizuri. Imamu al-Bukhari ndio tunamalizia leo inshallah. Tutaleta kisa chake kwa herufi, lakini hapa tukizungumzi tu kwa maana, kwa sababu kinaambatana na pointi hii ya kitimbi. Alipoingia Naisabur, alikuwepo Imamu Zuhri, Yahya ibn Muhammad bin Yahya ad-Dhuhli, akasema msimuulizi kuhusu masuala ya Qur'an, tunaogopa asijibu kinyume na kauli yetu. Ya Muhammad bin Yahya ad-Dhuhli alikuwa ni katika watu wa Sunna, na Imamu al-Bukhari bila shaka ni mtu wa Sunna. Sasa kuna yale masaili ambayo watu wa Sunna wanatofautiana, ni madogo madogo. Imamu Adh-Dhuhli akasema msimuulize Imamu al-Bukhari akajibu kinyume na jinsi tunavyosema, hatutomwachia usalama, tutagombana nayo, kisha watu wa bid'a watafurahi, marawafidh watafurahi, mashia ndio masalafu hao wanagombana wao kwa wao, tena waumani, makhawarij watafurahi, majahmia watafurahi. Hii inatupa darasa watu wa Islam kwamba watu wa sunna pia jitahidini khilafu zenu zibakie ndani, acheni kubidishana, acheni kuanikana, acheni kutukanana hadharani, mkawafurahisha maadui. Harun an-nabii alayhi wa ala nabina salatu wassalam alimwambia Musa, acha kunipiga mbele za watu, acha kuniminya, utawafurahisha maadui. Hicho kisa kitakuja inshallah kwa nafasi yake, lakini nakipitia hapa kutokana kiko na munasaba.
Hawa watatu na wengineo